Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari ambazo nizonazo siku ya leo ni habari ambazo zinapatikana ndani ya viunga vya klabu ya Young African. Tunafahamu kwamba sasa hivi ndani ya Yanga wasemaji wa timu hiyo ni wawili, mmoja akiwa ni afisa habari, mwingine akiwa ni msemaji. Yaani naweza nikasema katika kitengo cha habari upande wa Yanga wako watu wawili, mmoja akiwa msemaji na mwingine akiwa ni afisa habari. Hasan Bumbuli ni afisa habari wa Yanga, Haji Sunday Manara akisimama kama msemaji wa Yanga. Mfano, Haji Sunday Manara alipokuwa upande wa Simba alikuwa anachukua nafasi zote, anahamasisha, ni afisa habari lakini pia ni msemaji wa timu hiyo. So kwa upande wa Yanga kabla ya msimu huu naweza nikasema mwanzoni walikuwa na afisa mhamasishaji ambaye alikuwa ni Antonio Nugaz na afisa habari ambaye ni Hasan Bumbuli. Mara baada ya kumalizika kwa mkataba kwa aliyekuwa afisa mhamasishaji Antonio Nugaz, Yanga wakasitisha mkataba na wala hawakutaka kuendelea naye. Lakini taarifa ambazo nimezipata kupitia meza yangu hii ya michezo ni kwamba Hasan Bumbuli anamalizia mkataba wake na Yanga hawana mpango wa kumuongezea mkataba mwingine, kwa hiyo naye mkataba wake unaishia pale pale. Haijajulikana kama kuna mtu atakuja kuziba nafasi yake au Haji Sunday Manara ataweza kuchukua nafasi hizo zote, kuendelea kuwa kama mhamasishaji, kuendelea kuwa kama msemaji, lakini pia kuwa tena afisa habari wa timu ya Yanga. Anaitwa David Ferishanten, ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Ameposti picha ya Hasan Bumbuli, lakini nikukumbushe kwamba David Ferishanten huwa hafichi mahaba yake, anaipenda Yanga na inadaiwa naye ni miongoni mwa wanachama wa klabu ya Yanga. Ameposti picha ya Hasan Bumbuli na chini ameweka caption moja kwa moja akielezea jambo hili. Anasema hivi, kama ni kweli wanapotea, alafu anaweka emoji fulani hivi za kama kuumizwa, na chini akaenda tena kwa kusema hivi, yani Yanga waachane na Hasan Bumbuli, siwafichi watapotea. Watu kama hawa ni wa kuwashika sana. Mkataba ukimalizika ongeza bila kusita wala kusubiri. Kwamba watu kama hawa ni wa kuwashika sana, mkataba ukimalizika ongeza bila kusita wala kusubiri. Ngoja niwaambie kitu, kuna Yanga na wana Yanga, kwamba kuna Yanga na wana Yanga. Hasan Bumbuli ni mwana Yanga, huyu Yanga ni yake. Shikeni maneno yangu, mtakuja kunishukuru. Happy New Year everyone. Anaweka emoji za moto na comment ni nyingi sana, wengi wakijadili swala hilo la kwamba Hasan Bumbuli mara baada ya kumalizika kwa mkataba wake ndani ya Yanga na mkataba ambao uko ukingoni, yani unaenda kumalizika muda wote kuanzia sasa, Yanga hawana mpango wa kumpa mkataba mwingine, so naye yatakuwa kama yale yale ya Antonio Nugaz mara baada ya kumaliza mkataba wake kama afisa mhamasishaji hakuongezewa mkataba. Huenda nafasi yake au nafasi zote hizo zitaendelea kuchukuliwa na Haji Sunday Manara au huenda Yanga wakaajiri watu wengine. Je, kuachana na Hasan Bumbuli, kuachana na Antonio Nugaz, wewe kama wewe jambo hili unalichukuliaje? Shika kwenye upande wa comment, comment section. Asante.